Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Munaendeleaje wapenzi? Nawapenda sana jamani. Sasa nyinyi hapa mmesimama hapa mlangoni mnanizuia mimi nisipite. What is your problem? Nimeshika machicha ya nazi hapa. Nimeshika machicha ya nazi. Mimi nina nazi zangu bwana zimekomaa, kwa hiyo nakula nazi zangu. So msishangae kuona kila siku nakuwa na nazi. Sasa hapa mbona nimeshika kitu mkononi, ndio maana walikuwa wakinifuatilia. Mtaniangusha sasa, simtulie kidogo. Hebu nipishe kwanza mimi nifunge huu mlango. Mko poa? Mambo vipi? Nawapenda sana jamani. Naomba tusisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Nimekuja hapa niwawekee machicha. Haya machicha nilisema jana sichuji mara mbili. Yaani nikishachuja ule mchujo wa kwanza ule, basi nawapa hivyo hivyo, nawapa na ile ladha na ule utamu utamu ule, ili kwamba waweze kupata kitu fulani. Hey. Mtulie basi kidogo eh. Mngetulia kidogo ili niweze kuwahudumia wapenzi. Sasa hapa lengo langu wafinyane pale ili nipate namna ya kuwawekea vizuri huku. Wakati wakiendelea hapa, ngoja nichukue na sufuria ya wali ili kwamba nayo iweze kuwaongezea something. Unaweza kuona hapa pana mapilau pilau hapa, nayo niwawekee hapa ili wapunguze jamu. Wengine watakuja hapa. Mbona mnamwaga tena wapendwa? Haya, hapo sasa mambo yako sawa. Kuku, uzuri wa hawa kuku wakishakuwa wakubwa hivi, kuwalisha sio gharama sana, kwa sababu wenyewe wanajitafutia chakula, lakini pia na wewe una supplement, unawaongezea ongezea vitu fulani. Sio kwamba mpaka kichwa kiume chakula hamna, siku hauna chakula kabisa wanaishi kwa sababu wanatafuta wenyewe chakula. Unaona eh? Wanatafuta wenyewe chakula. So kuna huyu mwingine yuko huku ndani, sio anataka kutaga huku.
Wanakula, unahangaika kutaga huko. Kwa like this. Wakishafika tu miezi 3 ukawa umeanza kuwatoatoa nje, kuwalisha kwake hakuna gharama sana, hawali sana. Kwa sababu wanakuwa na muda mwingi wa kuzurura nje nini kutafuta chakula, kwa hiyo kidogo wanakupunguzia gharama. Mimi ndio hivyo kwangu nafanya, na ukila nyama yake yani sio kama ile ya Sasso vile, yani kama ya kienyeji hivi, kwa sababu tayari wameshajichanganya, hawana chakula cha kiwandani tu, wana mchanganyiko wa vyakula vingi mwilini. Kwa hiyo hata nyama yao inajitengeneza vizuri, inakuwa nzuri, ngumu. Jogoo wangu si kaumia wapi, anachipia mguu, unamuona? Sijui amedundana, sijui. Kwa hiyo inawezekana kabisa kuwafuga hawa jamaa, sio rahisi, sio ngumu.